Wanasikia sauti na wanaenda.
Hata sasa ni kama washahepa.
Na unasikia tu saa hii venye tulikuja hivi, watoto walikuwa na mtoto alikuwa analia.
Ndio.
Na sasa unajua sasa mtoto
Kaona
Hapana, unaona
amenyamaza.
kaona mtu pale
Sara, ongea
Bonvi, mimi kitu
akaepa.
kwa sauti ya chini.
Nyamaza.
sasa mnaniambia ni nyamaza aje?
Kaona mtu akaepa pale.
Na ni kitu tunapanga.
Ongea kwa sauti ya chini.
Ni sawa,
Ongea kwa sauti ya chini.
Tunapanga kitu.
ongea kwa sauti ya chini.
Atakusikiza.
Watakusikia sasa ni nini?
Sasa utanisikia aje? Si tunapanga.
Ndio kwa kelele ndio kwa hiyo kelele ndio kwa maana tuwapati.
Tunapanga nini? Kelele ndio shida.
Juu wanatusikia.
Mi Bonvi, mi nitakuachia hii mission basi mmalizie na hawa
Wakisikia tuko hii mi watakuja huko.
Ndio imefaa
jamaa.
Inafanya watu waone.
tunajificha hapa.
Eh.
Eh?
Hmm?
Inafaa tumekaa hivi tu discuss, tunaongea pole
Hmm?
Sasa azinikiaje?
pole.
Hapana Sara, ongea kwa sauti ya chini.
Pole pole.
Sasa niongee kwa sauti ya chini aje? Si ni kitu tunapanga.
Hata mzee mwenyewe amesema sauti ilikuwa juu.
Unaona
Amesema mlikuwa na yeye saa ngapi?
Hmm?
Ni kitu tunapanga. Unaona mi kitu naona. Tufanye hivi.
Punguza volume.
Hmm?
Punguza volume. Kwani huwezi ongea polepole?
Hmm?
Ukiongea tu polepole tunaelewana.
tunasikia.
Tunaelewana?
Na demo tunazidi kuargue hivi ndio tutazidi kukaa hapa ndani.
Eh.
Okay,
Ndio, si ndio?
Tutazidi kuishi hapa ndani.
basi mniache mimi niende. Hata kama nikukutana na
Utaenda
Sasa hata ukisema
wacha niende nikutane.
utafika aje?
uende utaenda wapi?
Sasa utaenda wapi na unaona tuko wapi hapa?
Utatokea wapi?
We.
Taka tena kuwekwa group pia kuanza kutafutwa tena.
Eh, ama unataka kuanza kutetea mashida tena?
Uanze kutafuta.
Eh. Wewe tuongee maneno kama tunajua tuko mahali pengine hata eh.
Si ndo nasema tufanye hivi.
Eh.
Ni kitu tunapanga, hakuna venye tunaweza.
Eh.
Ongea polepole na wacha kupiga chini miti Sara. Mbona unakuwa kichwa ngumu?
Hmm?
Mi niko kichwa ngumu aje. Sasa Bonvi penye naona, mi naona tukikosania kwa hii mission. Acha mi niende.
Hmm?
Uende Sara, unaenda wapi?
Acha mi niende.
Sara, unaenda wapi?
Niende na niende
Ukienda
Sasa
nikiendanga.
mzee atatuuliza tulikuja na wewe tulikuacha wapi?
ukituambia kukosania kwa hii mission.
Eh, tulikuacha hapa.
Sisi wanaume ndio tulikuacha.
Ushaona mwanajeshi akienda mission akiwacha mwenzake?
Na anasema nataka kwenda, atapita pale mahali kweli?
Kwa kijeshi bwana.
Eh.
Eh? Ni hii barabara vile inakuanga mbaya hivi.
Hata pale ameingilia juu.
Eh?
Hata mimi mwenyewe sijui wewe utatokea wapi.
Hata hatujui vile tutatoka hapa.
Si ndio, twende polepole.
Hmm? Hatujui
Acha
Na
tutatoka.
unaona?
kimoja ndio ngumu.
Hmm?
Tukua si wote hivi tunaweza pata the way out.
Hapana. Unaona mi kitu naona.
Ah, Sara nyamaza, uongea na sauti ndogo, punguza sauti.
Nyamaza. Mfunike hiyo mdomo.
Mfunike mdomo.
Nani wewe ni
Sasa mnafunikaje mtu mdomo surely?
Hmm?
Mi nitawachanisha.
Ongea pole pole.
Ongea polepole.
Hapana, acha kuninyonga.
Hmm?
Sara, ama tukufunike hiyo mdomo saa hii.
Hmm?
Acha mi niamke basi niende.
Cheki cheki, tufanye hivi.
Unaenda unaamka unaenda wapi?
Tufanye hivi.
Hmm?
Tuongee pole pole na tusikizane. Kelele itasaidia.
Tukiongea tu pole pole tutasikiza.
Sara sikia, kelele itasaidia.
Mzee alitutuma hapa.
Tuongee pole pole.
Unaona ndio maana nilikuwa na sijakataa, si tupange kitu ya kufanya.
Ametutuma tujamaliza mission.
Hmm? Hmm?
Tuamuke, tuone venye at least hata kama unaona tukipata tu mtu mmoja, tumfunge kamba na tukishamfunga kamba.
Hmm?
Ongea polepole.
Hmm?
Unajua unaongea hivyo wanakusikiza.
Wanakusikia.
Na tutapata mtu ukigombana hivi.
Hmm? Hmm?
Si ndo nasema tu nini tufanye hivi.
Saa ile si tumemuona pale akaepa juu ya kelele.
Hmm?
Tukishapata tu mtu mmoja tu hivi.
Sara, punguza sauti.
Punguza sauti.
Ah.
Ah.
Hmm? Mmoja.
Simuache niongee tu discuss. Okay, basi Bonvi wewe sema cha kufanya ama wewe sema, ama wewe sema cha kufanya.
Hata ni, sasa unaongea,
Semeni cha kufanya.
Tuzuie kelele, tuzunguke tukiangalia, lakini
unaongea na sauti.
Hmm?
tuzuie kelele.
Unaongea na sauti.
Hmm?
Si upunguze sauti.
Sauti ni watajua tuko hapa.
Mbona unatoa sauti?
Mi sitoi sauti. Tuko hapa hivi kitu imetuleta hapa ni gani?
Hmm?
Si ni commission.
Na si ndio kitu imetuleta hii mission, kitu imefanya tukakaa chini tukasema acha tukae chini tuplan ni gani?
Tuelewane.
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 Na si ndiko hapa kuelewana, si mtu mmoja toa idea. Sasa mimi nikitaka kutoa idea mtaki. Si
Alafu
Sasa
mtu mmoja toa idea.
unajua idea inaweza tolewa, lakini sasa wewe kama uko na idea na unataka kuongea na sauti, si watatusikiza.
mm.
Utatusikia.
Watatusikia.
Watajua game yetu next tunataka kupanga aje.
Si ndio?
Hapana, hakuna mtu mwenye ako karibu na sisi anatusikia.
Hmm?
Hawezi surrender. Wewe unasikia, unaona hizi miti hivi, unajua anaweza kuwa amepanda juu ya hizi miti hata
Pana. Eh?
Juu hizi miti.
wanatuona.
Unajua Sara, unafanya hata mission inakaa kuwa ngumu. Unajua kama sio
Hapana.
Tumekuja mission hatuja accomplish mission, unataka
Unajua?
unajua kama mimi, unajua kama sio mzee, unajua mimi hata watu wengi wananiona kuwa
kusema tunataka kwenda. Mzee atasikia aje?
Hmm?
mbaya kupitia wewe.
Hapana. Hapana Bonvi.
Lakini shida sasa ni venye wewe unataka ufanye venye unataka.
Sasa
Tunakwambia ongea polepole.
Ndio anazidi kuongeza volume.
Na ndio unazidi kuongeza volume.
Sina si tuko hapa hivi kupanga.
Hmm?
Mnajifanya aje? Si tuko hapa hivi kwa kupanga hizi vitu.
Sasa venye tunapanga hivi,
Mpango zinaweza pangwa, lakini tunaenda na utaratibu, sauti tunapunguza, alafu
tunapanga namna gani? Tuanze namna gani?
Sasa Sara, shida yako ni kuongea sana.
tunaanzia hapo.
Okay, ni sawa basi, nimenyamaza.
Mm.
Tuone venye kutakuwa. Ongea useme venye kutakuwa.
Mm.
Sasa inafaa hivi.
Mm.
Tunatoka polepole.
Mm.
Tukishatoka polepole.
Mbona unaangalia kwani kuna kitu?
Tushatoka?
Mm.
Tukishatoka polepole.
Mm.
Maana hapa nasikia hapa lazima muongee na sauti ya chini.
Mm. Mm.
Hata ule mtoto tulipata anakaa sijui kama ako na ukoo na senior deaf.
Mm.
Nilikwambia huyu mtoto tungemuua.
Mm.
Huyu mtoto unaona huyo mtoto mwenye
Eh?
Huyo mtoto
tulipata pale mbele, tungemuua Bonvi. Huyo mtoto maybe anaweza kuwa amongst au manini ma criminal.
hapana, hapana Sara, usisema hivyo. Usisema hivyo.
Punguza sauti Sara.
Punguza sauti Sara.
Eh?
Ah.
Aha.
Kitu moja tu tuongelee.
Ebu nikalete mafuta kwanza. Juu naona hapa ndani kuna kisirani nataka kutokea.
Mhm.
Na tuta ongea pole pole.
Unaona, acha nikwambie Bonvi, ule mtoto tunge. Sasa nitaongea aje polepole na tuko mission.
Si unasema hata unafaa kusema ule mtoto tungemali.
Unajua
Mhm.
tupige kwa mahesabu haraka haraka.
Nashuku alikuwa among of those criminals.
Wacha nilete mafuta. Wacha nilete mafuta.
Juu
Hata mafuta.
ingekuwa ni vizuri
Mm.
Eh?
sisi tungeingia tu hivyo.
Eh.
Tuokoe ako katoto kenye kalikuwa kanalia.
Anataka kuleta mafuta atatuchoma nayo ama nini ba?
Tukishamaliza kuokoa ako katoto kenye kalikuwa kanalia, then tu nini? Tuanze kutafuta one by one.
Atatuchoma na mafuta. Nasema anataka kuleta mafuta.
Tukipata mtu tunamkata shingo. Yaani kwetu like ni finish kumalo, finish kumalo hivyo.
Sasa ndio kwa maana tulikuwa tunatafuta. Sasa mimi ndio nilikuwa
Ndio nilikuwa na
Eh?
nakwambia wacha
Bye.
Huyu no nani?
kubisha.
Sara nani huyu?
Mzaa shafika. Ni mzee, tulieni.
Mzee
Ni oh, ni mzee.
Tusimuue, ni mzee. Ni mzee, tusimuue.
Mjukuu wangu Sara,
Yes mzee.
mjukuu wangu Sara,
Yes mzee.
hatimaye mimi nimefika katika msitu huu, maana naona mnahangaika sana
Yeah.
Mm.
kutafuta watu waliopotea.
Ndio mzee, kuna hadi katoto kengine tumekapata kanalia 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 kanalia, sasa hata tumeshindwa
Maana
Mm.
tutamchukua aje, tujui ako na side gani.
haina shida mjukuu wangu, lakini shida ni moja ndani yako.
Mm. Mm.
Tena niko na shida gani? Ah, ilibaki tu ni kukua mimi ni complain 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 complain.
Mjukuu wangu umeanza kuwa na kiburi.
Sasa surely.
Mjukuu wangu umeanza kubishana na maagizo zangu.
Ah, aje sasa.
Nilipokutuma mjukuu wangu umeanza kushika njia si nzuri hata kidogo.
Hizi vitu mzee, mimi hizi vitu nitaachana nazo na niache na niache na niende na niache na niende.
Mm.
Mjukuu wangu Sara,
Ongea.
hatimaye inafaa unielewe kama mimi mzee Koko, mimi ndio niliyekutuma hapa katika huu msitu.
Sasa mzee, vitu zimekuwa ngumu, kwani tena shida ni gani? Hebu explain tukusikie tuone.
Hakuna kitu yenye si ngumu wala rahisi, maana hawa wote unaowaona ni vijana nimekupa, vijana wenye nguvu, vijana wenye wanaimarika sana kutembea katika huu msitu.
Mm. Mm. Mm.
Wanatakana wafanye kazi na wewe kazi kwa bidii, maana nataka watu waliopotea wote wakaweza kupatikana.
Mm.
Mjukuu wangu Sara,
Mm.
naona una hasira sana,
Hasira gani sasa? Sasa mzee, vitu zimekuwa ngumu, mimi nitafanya aje?
Sara jibisha mzee pole pole.
Mm?
naona unataka kujibishana na mimi.
We nao sijui umekaaje na mimi, we na Bonvi, Bonvi hata sijui ameenda wapi.
Eh?
Ah,
Eh?
Jibisha mzee na heshima.
mi acha niachane na hizi vitu mi niende.
Mjukuu wangu Sara,
Ai, mimi naachana na hizi vitu niende ama mzee atoke hapa. Sasa mbona tena mzee amekuja na tuko kwa mission?
nyamazisha mdomo wako, maana
Mm.
Jibu mzee na heshima, mzee anaweza kufanyia kitu.
nataka nikaweze kuwaona mkiwa wawili. Mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi,
Naam mzee. Naam mzee.
ulikuwa umeenda wapi mjukuu wangu?
Nilikuwa nimeenda kujipaka mafuta.
Maana nimefika hapa
Mm.
Naam.
mjukuu wangu Sara akibishana na wenzake, maana anasema amechoka, anataka kuiacha hii kazi kwenye njia.
Kai Jesus.
Sasa vitu zimekuwa ngumu mzee, nyinyi mnabaki tu kusema eti ah, wewe na
Sara.
Sara.
wacha kunipiga ni nini? Utatoka hapa.
Ongelesha mzee
Sara, usipe mzee
Mm.
na heshima.
heshima ni nini wewe?
Ni nini?
Mjukuu wangu Bonvi,
Ila pole pole.
Naam mzee.
naona mjukuu wangu Sara mkiwa naye kwenye mishoni, nimeanza kumuona kama imani yake inarejea chini, maana kiburi kimezidi,
Naam. Ndio. We. We.
Tena ah, kiburi gani? Nyinyi nanyi mnakaanga aje? Ai. Mm.
maana amekuwa kubadilika sana na kuwa mtu mwenye mtundu, mtu mwenye sio heshima.
Sara.
Ni nini Bonvi wewe?
Sara.
Nitakudunga na macho kuna hii nini kijiti, sikudanganyi for real.
We. Takupiga, takupiga.
Mm?
Mjukuu wangu Bonvi,
Ah.
Naam mzee.
Mnakaa aje na huyu
hatimaye mlipofika kwa huu msitu, kuna masauti mliyosikia mtoto,
Naam. Ndio, ni kweli.
Kweli.
maana haya masauti haitoki kusimu, maana haya sauti inatoka ndani ya huu msitu, sababu huu msitu ni mkubwa sana.
Naam. We.
Sasa mzee si atupe tu way forward, sisi tuamke tufanye.
Si tutulie kwanza mzee aongee.
Sio nyamazi.
Ni nini Sara?
Nyamaza usikie.
Unajua sasa utafanya mzee akasirika, atakufanyia kitu mbaya.
Maana wajukuu wangu Bonvi na Sara,
Hapana.
Naam.
mjukuu wangu Bonvi,
Naam mzee.
naomba ungemwambia mjukuu wangu Sara akaweze kuwa mtu mtulivu na mtu mwenye kuwa na subira kila mara, maana kuna jambo litakuja kumfanyikia katika mdomo wako wa kuongea,
Ndio. Umesikia venye mzee anasema? We.
maana ni kipigo atakutana nacho
Sasa azin sasa kiaje?
Sara umesikia?
Mi nimechoka na mambo ya mi nimechoka na mambo na mission, mniachane.
katika huu msitu.
Sara nini?
Mjukuu wangu Bonvi, katika huu msitu kuna kitu kinaenda kumtendekea Sara,
Naam mzee. Ndio. Gai.
Sasa ona.
na ndio maana nimefika hapa kwa kuwasaidia,
Ona mdomo yako. Mdomo yako.
Hapana, kwendeni huko, hakuna kitu yenye itanifanyikia.
Sara. Tulia, tulia.
Basi mi naenda.
Unaenda wapi?
Mi naenda.
maana naona kwa kuongea kwake na nguvu kunafanya wale watu waliopotea wanazidi kukimbizwa na kufichwa tena mbali, kupatiana kazi ngumu katika hii mishoni.
Ndio.
Mi naenda. Hebu nyi mbakini.
Napatiana sasa agizo, nawapea njia na maneno mtakayefanya, ndio maana mkaweza kupata watu wote waliopotelea ndani ya huu msitu.
Amen.
Mjukuu wangu Bonvi, katika huu msitu
Naam mzee. Ndio.
mnapozungumza mjukuu wangu,
Naam mzee.
zungumzeni kwa upolepole,
Ndio.
maana huu msitu hujabeba watu wabaya peke yake, umebeba hadi wanyama na vitu za ajabu, viumbe.
Ndio mzee.
Nilisikia nini nyoka iliuma senior Dave mguu.
Mjukuu wangu Bonvi,
Naam mzee.
njia nawapa, maana naona kuna watu wabaya wanaowaandama kila wakati katika huu msitu, maana naona wanawafuata kwa kumfanyia Sara kitendo kibaya.
Ndio. Washindwe. Washindwe.
Naona maana wanaweza kuziba njia msiweze kupata watu waliopotea,
Hakuna vitu zenye mzee anaongea, naweza mnyorosha na hii kiboko hapa kwa mgongo.
Guy, We.
lakini mtaweza kuwapata.
Amen.
Kina Chambua ataweza patikana
Eh.
na kina Stano na Levis na wengine wao, maana ule mtoto aliyekuwa akilia mama yake aliweza kuchukuliwa ndani ya huu msitu,
Ndio. Guy.
na mtoto aliweza kuseparatiwa pamoja na mama yake, sababu mtoto analia, anataka kumuona mzazi wake, ni mtoto mdogo.
Jesus.
Mtaweza kumuokoa pia huyo mtoto.
Ona.
Sara nini?
Bonvi. Ah ah ah. Sasa kila mtu ananivamia mimi.
Nyamaza, tulia. Nini?
Mimi sema nitakutandika, nitawatandika na hii kiboko.
Nyamazisha mdomo wako mjukuu wangu Sara,
Mzee sasa wewe unabaki tu kuniwekea mimi lawama, mimi lawama, mimi lawama. Si tupange vitu sisi tutoke tuende.
maana wewe ndio kizuizi cha hii chanzo, maana wewe ndio unayeenda kufanyikiwa kitendo kibaya ndani ya huu msitu, na ndio maana nakwambia ukaweza kunyamazisha mdomo wako.
Unaona?
Mjukuu wangu Bonvi, wakati mnayetafuta hawa watu, kuna nguo mtakuja kukutana nazo.
Naam mzee. Ndio. Ndio.
Hizo nguo zina damu
Eh.
na kuna begi pia. Hilo begi ule mama alikuwa anasafiri, aliweza kupoteshwa na kuteka nyara, kupotezewa kwa ndani ya huu msitu.
Shindwe.
Familia yake imejaribu kutafuta na njia zingine, ijaweza kumpata, lakini kupitia wajukuu wangu Bonvi na Sara, nikiwa kama mimi mzee Koko, ataweza kupatikana na huyo mtoto ataweza kupatikana.
We. Naam. Naam mzee. Amen. Amen.
Si tuamke tuendeni. Mzee anasema, amesema nini tufanye aje?
Maana nataka kuondoka, nataka kuachia muda huu
Ndio.
Tuamke tuendeni ama mimi nitoke niwawache.
mkaweze kuweza kuwatafuta waliopotea.
Tuamke tuendeni.
Nyamaza. Nyamaza.
Mafuta yenye ulikuwa umeenda kuleta iko.
Mjukuu wangu Bonvi,
Wacha naam mzee.
mnapoamuka
Naam.
mtu yoyote asishangae na kuuliza swali mzee Koko ama mtu mwenye nguo nyeupe ametokelezea hapa ndani ya huu msitu katika hawa vijana uliokuwa nao.
Naam. Ndio mzee.
Maana mnapoamuka hapa usiweze kuangalia nyuma, wewe uwe mwongozi, uwe mbele yao kwa kuingiza katika huu msitu, maana una mafuta matakatifu. Na kila mmoja kwa vijana,
Tuamke tuendeni ni nini?
Sara.
Hamta kunimaliza.
kila mmoja kwa vijana uliofanya nao kazi ndani ya huu msitu,
Mimi naamka nikiendanga. Tuamke tuendeni.
utaweza kuwapa mafuta ya kuwafanya wale watu waliopotea wakapatikana kwa haraka.
Tuamke tuendeni.
Mjukuu wangu Sara, kile kitambaa nyeupe nilichokupa utaweza kujifunga, maana kile kitendo kinakuja kufanyikia ndani ya huu msitu Usipokifunga hicho kitambaa na kusikiza maagizo ya mimi kama mzee Koko, kuna jambo la ajabu linakuja kufanyika kwa hichi kijiji na huu msitu.
Yes mzee. Yes mzee.
Na sitakwambia ni jambo gani, maana wewe ni mtu wa kiburi.
Nimekuambia yako.
Nasikiangi.
Hilo jambo litakufanyikia, ndio maana utarudi kwangu mimi mjukuu wangu. Utakuja kuniambia, mzee Koko, nimerudi unisamehe, maana nilikosea. Maana mjukuu wangu
Sisi tuamke tuendeni, kama ni mission tutoke huku.
Bonvi ana imani, Bonvi ana mwongozi, na Bonvi ndio maana kwa kila mishona anaweza kufaulu kwa kila wakati, maana asumuliki na imani yake, moyo wako umesimama pale pale kwa mzee Koko.
Kama ni kupata, kama
Mtaweza fanya misheni na yeye, ijapokuwa wewe utaandaa moyo wako uwe mzuri na uache kiburi na uweze kujaza wenzako ulio nao hapa ndani imani, mkaweze kufanya kazi nzuri ya kuweza kupata watu waliopotea.
sisi tuende mzee.
Na mimi kama mzee Koko niko na nyinyi katika hii safari ya kuwatafuta.
Eh.
Guy.
Mzee ameendea wapi?
Tena mzee ameenda.
Tulieni.
Tulia aje na ndio ulikuwa unaleta kelele tujue ameendea wapi.
Hapana, mi nilikuwa naleta sasa tena mnataka kuanza mambo mambo na mimi. Tukae tu, Bonvi amesema
Sasa
Wamesema tuongee taratibu.
anakuja na mafuta, tukae tuangalie ni nini ndo tunachukua kwa mafuta tu nini.
Eh? Mm. Gani?
Tukae tuangalie tunachukua mafuta tuende nayo kama tunaenda, tupange vitu, acheni mambo mingi.
tumekuambia yako tu.
Sasa
Sasa huyu mzee ametokea wapi huyu mzee? Tena amepotea safari moja.
Si mzee amekuja kuwapea mwelekeo, kutupea mwelekeo venye tunaenda. So kitu
Na huyu mzee mbona ulikuwa unamuongelesha hivyo na ujeuri?
wewe acha mambo mingi huku jana na Bonvisi amesema anaenda kunini kuleta nini mafuta.
Eh?
Ona kitu tunafanya, mzee amesema huyu mtoto ako kwa hii msitu.
Mm. Mm.
Kitu na amesema hao watu wote watapatikana wako kwa hii msitu. Kitu tunafanya twende na huku. Hata kama tutapata nyoka yoyote yenye tunapata mbele, to make sure tumeua. Juu hiyo nyoka, hizo nyoka ndo zinatangulia kuuma hao watu. Unapata hao watu wengine wamezivuga hizo nyoka, zingine ni za wachawi.
sawa ndio utakuwa na ua
Kwani nyinyi mmekuja hapa kufanya nini?
Na kwanza kwa ngoja Sara. Wewe unasema twende hivi tuangalie, unaongelea manyoka. Na mzee ashasema hapa ukiendelea kuwa na ujeuri kuna kitu mbaya inaweza kwenda kufanyikia.
Eh.
itakufanyikia.
Nyoka zikienda zikuuma huko. Utaambia aje mzee?
Tafakari kwanza, nafaa tafakari yenye mzee amesema.
Hapana, nyoka haziwezi tuuma, tutaua.
Ngoja mzee akuje na mafuta kwanza.
Tafakari kwanza.
Nimefika na mafuta, na hii mafuta venye nimeambiwa.
Mm. Mm.
Mzee ameniambia wale watu ambao tuko nao kwenye mission ni wapake mafuta.
Mi sitaki kupakwa. Kama ni kuamka mission tuamke tuende.
Mbona unakataa? Mbona unakataa mafuta Sara?
Nakwambia kama ni kuamka mission Bonvi tuende. Mzee ashatupea mwelekeo na hiyo ndio kitu yenye watu walikuwa wanangoja. Unaona?
Ongoja tu kwanza nipake kila mtu kidogo.
Nyi mjipake basi ama ni mwage huko.
Mzee amekwambia ukiendelea na ujeuri.
Si tuamke tuanze safari Boni.
Lakini mzee pia amekuwa na mafunzo
Ngojea kwanza kila mtu namtakaza na hii
Hapana.
mzuri.
mafuta.
Amekuwa na mafunzo mengine.
Ama ni mwage hiyo mafuta. Supe basi kila mtu ajipake kwa mikono yake.
Hapana, hakuna mtu mwenye anafaa kuguza.
Sasa kwani tena unaenda wapi?
Ne.
Una kierere wewe usikiangi hata dakika 2
Eh?
Hapana.
zijaisha.
Wachana Sara, kila mtu namguzisha kwenye kichwa. Na yenye mzee amesema. Maana kazi ambayo tunafanya hapa ndani ni kazi ambayo sio rahisi.
Mi sitaki hiyo mafuta.
Mzee amekwambia upunguze mdomo.
Usinieke.
Eh?
Bonvi usinieke ama nitakuchapa.
Kuna mambo inaweza kupata.
Eh?
Sara, wacha kukataa. Mbona unakataa?
Usinieke. Nakwambia usinieke mafuta.
Mm.
Unakataa?
Usinieke.
Sababu jipake kidogo tu.
Unafanya mission hivyo?
Kama ni kuamka tuamke tuende tutembee. Tuende
Unakataa?
Kidogo tu.
tutafute hao watu.
Okay.
Ama mzaa achane na
Okay, ni sawa. Kama umekataa ni sawa. Wewe ndio mwenyewe umependa kukataa.
Hmm?
Eh.
Sasa.
ona.
Hmm?
Hata hivyo mimi nilikuwa niseme hivi, hao watu ni watu wakubwa. Kina Stana, kina sijui Chamba, kina sijui Levi, sijui matakataka gani. Hao watu wote ni watu wakubwa. Sisi
Sio unawaita matakataka.
Matakataka. Naita watu takataka.
Sara, hey.
tuokoe hao watu.
Hauna roho ya utu.
Okay.
Tuokoe hao watu, huyo mtoto. Tuende tuangalie kama huyo mtoto wako, tuokoe, tuende tupeleke mbele ya mzee mtoto tumpeleke, after kumpeleka hapo hivyo mzee tuone venye watu wanatumanga dhabihu, asaidike, avalishwe vizuri, then sisi tuachane na hiyo mission.
Mm.
Sara unakataa. Mimi wacha nirudishe hii mafuta maana naona wewe umekataa. Na ni shauri yako.
Sasa mbona unini?
Eh?
Sasa mbona urudishe mafuta? Leta tu mimi niishike tu hivi
Eh? Ama wache tuamke. Wache sisi tuamke, kila mtu amke.
Tuamke sisi tuende. Kama ni kuenda tuanze safari tuende tukiendanga.
Kila mtu amke tuende. Kila mtu amke tuende.
Unaona?
Eh, twende.
Tuamuka tu hapa tuanze safari.
Twende na huku ama twende na wapi?
Twende na huko.